Leo nitaongelea sana kuhusu mmea mmoja tu katika masuala la maumivu ya misuli na mifupa.
Okay.
Karafuu.
Okay.
Ya? Hii karafuu ina kemikali ambayo inaitwa eugenol.
Okay.
Ina kazi kubwa sana katika kukabili maumivu na uharibifu wa misuli na tendon, ligaments na joints, vitu kama hivyo.
Misuli na ligament, all those. Okay.
Unachotakiwa kufanya, unakuwa na jagi lako moja au chombo ambacho kinaweza kubeba maji.
Okay. Okay.
Si lazima yawe maji ya sijui Kilimanjaro au Hill au haya au nini, hapana, maji tu ya kawaida ambayo wewe unaona ni salama, kwa sababu sio mbaya.
Au haya au nani. Okay. Okay. Na ukiwa nayo hayo pia sio mbaya. Hayo maji. Okay.
Ukiwa nayo hayo pia sio mbaya. Lakini watu wengi siku hizi wameacha kunywa maji ya bomba, wanatumia maji ya, kwa sababu bei pia inaruhusu watu wanaimudu.
Yeah.
Kwa hiyo unachukua maji yako unaweka kwenye jagi. Mimi nafikiri hili tutakuwa tunalifanya tukiwa hapa hapa.
Hapa hapa. Okay.
Unaweka maji kwenye jagi kama hiyo, kama haya.
Okay, kama hili. Okay. Na hapo nikiangalia kama lita moja au mbili hivi, moja.
Ukishaweka lita moja, lita mbili inatosha.
Okay, lita mbili. Okay. Okay.
Ukishaweka maji kama haya,
Ah, all right.
unachukua karafuu
Karafuu.
kama 4 tu au 5, unadondoshea kule ndani.
Aha.
Basi kazi imeisha.
Eh bana. Hiyo rangi, samahani daktari, hiyo rangi mtazamaji anaweza kawa na wasiwasi.
Unayaweka.
Hiyo ni rangi ya nini?
Rangi hii nitasema kwa sababu gani nimekuja hii. Hii rangi hii haikuja sasa hivi.
Aha.
Hii mchanganyo huu ulikuwa kabla.
Ah, tayari kuna ambazo naziona huko chini.
Kwa sababu mimi hii ni chupa ambayo natumia mimi mwenyewe.
Okay. Ah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tunaeleza vitu ambavyo vinafanyika, sio theoretical, ni vitu ambavyo anavifanya.
Ni chupa ambayo naitumia mimi mwenyewe.
Okay.
Nilishatengeneza hii tangu jana.
Okay.
Kwa hiyo iko tayari kwa kutumiwa, kwa matumizi.
Okay.
Na humu hakuna kitu cha ziada isipokuwa ni maji, karafuu na nikaweka ndimu kunipa ladha kidogo tu. Na ndimu najua ni inasaidia sana, ni kitaalamu nasema ina antioxidant effects
Ah, yeah, antioxidant.
yeah?
Au baadhi ya watu mitaani huko hizi ndo wanasema zinaondoa sumu mwilini.
Mwilini. Hilo ni.
Okay.
Kwa hiyo huu mchanganyiko una hiyo karafuu na matone kidogo ya ndimu.
Aha.
Usiweke karafuu nyingi na usiweke ndimu nyingi.
Ndimu nyingi. Okay.
Kwa hiyo ipo tayari hii. Mimi asubuhi kila siku ninakunywa glasi moja nzima.
Hizo sisi ndosha mbili dokta. Na mimi nitaomba na mimi nitumie. Si tunaruhusu, na hiyo ni natural, na vijana pia tunaweza tukanywa.
Unaweza ukachanganya.
Hivi hamna interaction? Naweza nikachanganya?
Hakuna, hakuna.
Thank you.
Kwa hiyo unakunywa asubuhi glasi yako nzima
Hizi ni faida za kuwa mtangazaji, kwa hiyo najikuta na doea na mimi vitu hapa napata vitu ambavyo nilikuwa navichukulia poa, lakini na mimi kumbe nakwenda kupata faida kwenye skeletal muscles pia.
maso.
Na inafanyaje hii?
Kwa hiyo hii utapata effect yake katika wiki moja. Kwa kweli mimi nakaa nalala gorofani, gorofa moja.
Okay. Okay. Okay.
Kwa umri wangu nilikuwa napata shida sana kupanda ngazi. Napanda kwa shida.
Okay, ile kunyanyua.
Yaani siwezi kwenda ile kama laminar flow, yani kwenda na rhythm moja, ni ngazi ngazi ngazi.
Okay.
Nilikuwa nakwenda alafu na nani, alafu na pale na kwenye ngazi nyingine hivyo hivyo.
Ah, unasogeza mwingine. Okay.
Yaani siwezi kwenda hivi.
Okay.
Eh?
Okay.
Lakini Baada ya kuanza hii remedy, mchanganyiko huu, kwa kweli ninakwenda vizuri. Na mimi nasali.
Okay.
Sisi ibada yetu lazima upige magoti, uiname na uinuke, uiname, uinuke.
Yeah, uiname, yes. Ah, kwa baadhi ya watu.
Nilikuwa mimi nakaa kwenye kiti wakati wa kusali, kwa sababu unaruhusiwa kusali ukiwa umekaa, kama unaumwa miguu.
Okay. Ah, okay. Aha. Okay.
Unasali, ukitaka kuinama unainama namna hii, unainuka.
Okay.
Wakati wa kusimama ndio utasimama, unaendelea na sala.
Ah. Ah.
Ikifika saa ya kuinama unakaa kwenye kiti, unainamisha kichwa chako mpaka unamaliza sala.
Okay. Okay.
Sasa hivi naweza nikainama, nikakunja miguu, ilikuwa inanipa shida sana.
Ah.
Mimi hii sikuwa kama sijui, tulisoma shuleni, chuoni tumesoma, wewe pia umesoma hii.
Yeah. Okay.
Isipokuwa ni kwamba sikuwa tunaona kwamba ina umuhimu gani mpaka nilivyoambiwa na mtu ambaye kaitumia.
Ina umuhimu. Umesema huku kuna aha. Kwa humu ndani katika karafuu kuna hiyo chemical umesema inaitwa ni kemikali ya asili, kwa sababu mtu mwingine ukimwambia kemikali anahisi ni vitu vya kutengenezeka ama hapana, ni natural iko kwenye karafuu, na karafuu si ziko tu hapo.
Eugenol. Hapana. Ziko kila mahali, zinauzwa kila mahali. Unaweza kununua kwenye packet kama hiyo, unaweza kununua sokoni kwa kupima kidogo kidogo, sio lazima natoka Zanzibar.
Okay. Okay. Ah. Na zinatoka tu Zanzibar hapo. Okay. Kwa hiyo kuna hii eugenol umesema.
Eugenol
Eugenol ambayo inasaidia sana kwenye inafanya misuli na relax ama inaifanya?
ina relax na prevent inflammation. Yeah.
Aha, kwa hiyo inazuia inflammation pamoja na kufanya misuli hii iweze kurelax, na hii misuli ambayo ni skeletal muscles ambazo zinakusaidia kutembea, zinakufanya uweze kuandika na nini, ambazo hizi ni voluntary.
Ndio
Ehe, ndo unaweza ukaziamuru wewe mwenyewe kwamba unataka kwenda, basi unapiga hatua unakwenda.
wewe mwenyewe.
Kwa hiyo hii kuna remedy yote ya upande huu wa misuli tena daktari?
Hapana, kweli hii ndio nilikuwa nimetayarisha leo.
Okay.
Zipo nyingi, kwa sababu pia hata mafuta yake haya clove oil unaweza ukapaka kwenye magoti
Okay. Ah, ndo zile za kuchua, baadhi zinachua.
za kuchua.
Okay.
Yeah. Kwa sababu hizi clove oil, hizi essential oils zinakuja katika mfumo external na internal.
Aha. Ah, ambazo unaweza ya external pamoja na internal unaweza ukapaka, na za kupaka huwezi kunywa, japo kuna ambazo unaweza ukanywa, unaweza ukapaka pia.
Ndio.
Kuna za option hiyo, lakini kama ununua hizo product ni vizuri ukaangalia kama ni external only ama unaweza ukapaka na kunywa pia. Ni vizuri kuzingatia hayo maelekezo. Basi daktari, nakushukuru sana, na katika makala ijayo tutaangalia kuhusu vyakula sasa kwa ujumla, vyakula ambavyo vinaweza vikasaidia kwenye kuzuia na kutibu kwa kiasi fulani baadhi ya changamoto mbalimbali za kiafya kwa binadamu. Daktari, nashukuru sana. Upande wa misuli nafikiri tumemaliza. Kwa katika makala ijayo, mtazamaji wa PDK Generation, tutaangalia habari ya vyakula, tutapata experience za Dr. Maja. Stay tuned, usisahau kusubscribe na share makala hizi kwa ndugu jamaa na rafiki ili aweze kupata hiki ambacho kinasemwa hapa, ambacho honestly huwezi kukipata mahala pengine popote. Tukutane katika makala ijayo.